UBU, usalama barabarani na uraia.
UBU, kipindi cha usalama barabarani na uraia. UBU kinaelimisha juu ya matumizi sahihi ya alama pamoja na sheria za barabarani. UBU, usalama barabarani na uraia.
Habari za wakati huu mtazamaji wa TBC1, karibu kwenye kipindi cha usalama barabarani na uraia, yani UBU, kipindi ambacho lengo kuu ni kuelimisha matumizi sahihi ya sheria na alama za barabarani kwa lengo la kuepuka ajali za barabarani ambazo nyingi husababishwa kwa kutokuzingatia sheria na alama za barabarani. Mtazamaji, kipindi cha leo tunatokea mkoani Kilimanjaro. Hapa tumekuandalia mambo kadha wa kadha juu ya elimu ya usalama barabarani. Na mtazamaji, kwa siku ya leo ungana nasi katika kile tulichokuandalia tukitokea hapa mkoani Kilimanjaro.
Usalama barabarani na uraia.
Kwa jina najulikana kama Seni Jilulu Magembe ASP. Ni mkuu wa usalama barabarani wilaya ya Moshi mjini. Tupo hapa stendi kwa mazoezi zima la ukaguzi wa magari. Kwa nini tunakagua magari? Tuna aina mbili ya ukaguzi wa magari. Kuna ukaguzi wa kawaida ambao unafanywa na askari wote barabarani, lakini tuna ule ukaguzi wa wataalamu ambao wanajaribu kuangalia mifumo ya gari hapa stendi. Kwa nini tunakagua hiyo mifumo? Nia kubwa ni kuhakikisha kwamba hawa ndugu zetu wanaosafiri wasafiri na chombo salama, kiwe na utimamu wa safari yake, na mwisho wa siku ianze safari salama, lakini wafike salama pia. Sasa huwa tunawataka kwanza, kabla gari halijaja stendi, mmiliki wa gari na dereva wake wafanye ukaguzi kwanza wa kwao kule nyumbani, ili wasituletee gari bovu hapa stendi. Wakifanya hivyo, wanakuwa wametusaidia kujua utimamu wa gari lake. Nini kwa mfano dereva anatakiwa aanze angalia, kwa mfano taa zinafanya kazi kabla hajaleta hapa, kwa sababu tunasafiri mpaka usiku. Hakikisha kwamba taa ziko smart, lakini aangalie mifumo mingine iko sawasawa. Na sisi gari wanapoleta hapa, tunao wale wakaguzi wa magari. Wakaguzi wa magari hawa kazi yao ndio hiyo, kukagua ile mifumo ya chini na taa na kila kitu. Wanakagua tairi, wanakagua mifumo ya taa, mifumo ya umeme, kwa sababu hizi gari zinatembea mpaka usiku. Kwa mwisho wa siku sheria inataka gari iwe na utimamu ili iweze kutoa huduma sawa sawa. Sasa tunajitahidi sana kuwaelimisha hilo ili basi huyu abiria anayepanda ndani ya gari apande kwenye gari ambalo liko timamu na mwisho wa siku asafiri salama, lakini aone thamani ya pesa aliyoilipa. Sio analipa pesa anakwenda kilomita 10, 15 gari inaharibika. Sasa inakuwa ni kero kwake, lakini anakuwa hajakidhi yale malengo ya safari yake. Kwa hiyo tunasisitiza sana swala la ukaguzi ili tu mwisho wa siku huyu dereva na abiria wafike salama. Na pia unapokagua chombo ni kwamba vinaepusha ajali, kwa sababu chombo kikiwa ni kibaya, mategemeo inaweza katokea ajali. Ajali tunapata vilema, tunapata watu wanapoteza maisha, lakini chombo kinaharibika, ambapo vyote vinakwenda kuharibu uchumi wa nchi hii. Lakini tukiwa tunafanya hayo mambo kwa ushirikiano wa namna hiyo, tunaamini Watanzania watakuwa salama, lakini na mali za Watanzania ambayo ni magari hayo pia yatakuwa salama.
Usalama barabarani na uraia.
Tunaposema utimamu wa gari, tuna maana kwamba gari liko vizuri katika idara zote, kwa maana mifumo yote ya gari iko vizuri. Tunaposema injini iko vizuri, lakini tunaposema tairi ziko vizuri, mifumo ya umeme iko vizuri, tukiangalia ndani seat belt zote ziko vile, abiria akikaa anafunga mkanda, vyote ndio tunasema utimamu wa gari huo, kwamba gari hili hata tukilitoa sasa, tuna uhakika abiria huyu aliyeko ndani ya hicho chombo yuko vizuri na anaweza kwamba atafika salama, naamini safari yake salama. Ndio utimamu halisi wa gari. Kwanza dereva, kitu cha kwanza kabisa kabla hajaondoa gari anapaswa ajikague mwenyewe. Anajikagua yeye nini? Afya yake kwanza. Je, yuko tayari kutembea na hiyo gari, kuendesha hiyo gari kwa afya yake yeye mwenyewe?
Lakini kama jana pengine alikuwa baa amekunywa amelewa, bado ana hangover ya pombe inayomfanya aingie ndani ya gari, ajiulize hayo maswali. Kama yuko smart kwa kuchukua hiyo gari, basi aanze. Huo ndio ukaguzi wa kwanza wa dereva anachotakiwa kukifanya kabla hajakagua gari lake. Ajitathmini yeye, ajikague yeye kwanza kabla hajapanda ndani ya gari, kwa sababu kila ni chombo cha moto. Kama ana shida ya ugonjwa, pengine ana kisukari anajua, pengine ana kifafa anajua, basi utimamu wa kuendesha hicho chombo unakuwa sio salama sana kwa watumiaji wa barabara, abiria waliowabeba, lakini na watumiaji wengine wa barabara wanakuwa mashakani kwa sababu afya yake haimruhusu kuendesha gari hilo. Kwa hiyo ukaguzi wa kwanza aanze yeye mwenyewe.
Usalama barabarani na uraia.
Tunaposema ukaguzi wa hiari ni ule ambao wewe mmiliki wa gari unakagua gari lako kwa wewe, lakini kuna ule wa lazima ambao sisi polisi tunamtaka mtu akague gari lake, tukague gari lake kujiridhisha ule utimamu wa ile gari kwamba je, iko barabara kukaa barabarani. Tukishajiridhisha hivyo, basi tunamtaka sasa alete gari kituo cha polisi, ama sisi twende kwenye yadi yake kama na magari mengi tukayakague, tuyape certificate ndio yaanze kufanya shughuli za kuhudumia watu. Huo ndio wa lazima kwamba tutamtaka alete gari ama sisi tutamtaka kwa ulazima wake twende tukague hayo magari ili yawe na utimamu sasa ya kukaa barabarani kutoa huduma kwa Watanzania. Hatua tunazochukua tunapobaini kwamba gari ni bovu, hatua ya kwanza tunamtaka arekebishe, lakini hatua ya pili, kama gari ni bovu sana, tunang'oa namba kutumia wataalamu wetu, tunafungia hiyo gari aende akafanye marekebisho kwanza. Akishafanya matengenezo hayo alete tufanye ukaguzi wa pili. Tukijiridhisha kwamba anaweza akaendelea na safari, tunampatia ni hizo namba na tunaruhusu gari iendelee na kutoa huduma. Kimsingi wanaitikia. Kwa mfano, kwa muda wa kipindi hiki tuna ukaguzi wa magari ya shule, wanaleta pale kituoni, tunayakagua. Ni wasikivu kwa kweli, mkiwaeleza wanatoa ushirikiano mkubwa sana. Hatujawahi kupata upingamizi kwa wamiliki au kwa madereva. Wanatoa ushirikiano mkubwa sana kwa sababu wanajua utimamu wa gari yake ndio afya yake pia, kwa sababu gari likiwa bovu akiwa analiendesha afya yake pia iko hatarini. Kwa hiyo wanatupa ushirikiano mkubwa sana na tunawashukuru sana kwa hilo.
Usalama barabarani na uraia.
Sisi abiria wakati tunasafiri tuhakikishe kabisa kwamba pamoja na kwamba tumefunga mikanda, lakini tuhakikishe kabisa kwamba watoto wetu na wenyewe wanakuwa salama barabarani. Kwa maana kwamba ukisoma sheria ya usalama barabarani inasema kwamba kwa magari yale ya private lazima kuhakikisha kwa watoto wanakuwa na viti maalum. Kwa magari haya ya umma hawana viti maalum, lakini ni vyema wazazi tukawadhibiti watoto wetu ili wasiweze kupata shida na sio wanatembea kwenye korido pale pindi gari inapokuwa inaweza kusimama kwa haraka, ni rahisi watoto kuweza kuumia au kupata ajali za barabarani.
Jeshi letu la polisi linacho kitengo kinatoa elimu kila siku kwenye televisheni zetu za TBC. Tumetengewa muda na jeshi la polisi linafanya kazi hiyo vizuri sana kuelimisha Watanzania matumizi sahihi ya barabara. Wakati tunasimamia sheria hizi, nitoe wito kwa watumiaji wa barabara, hasa watumiaji wa vyombo vya moto wote, kwamba ni muhimu sana kuzingatia sheria za barabarani. Hii ni muhimu sana kwa sababu inalinda uhai wa Watanzania wote.
Usalama barabarani na uraia.
Mambo ya msingi ya ukaguzi ni kukagua, unatakiwa ukague breki, ukague matairi, propela, ukague na power steering. Maana power steering hiyo inakuwa ni chanzo cha kusababisha ajali. Maana dereva anaweza akawa anatumia nguvu mingi.
Mimi naona sikilizaga.
Dereva anaweza akawa anatumia nguvu nyingi kukata steering, mwisho akasababisha ajali. Kwa hiyo cha kumsaidia hiyo awe na power steering nzuri ambayo akate kwa ulaini. Tairi, power steering, propela, breki, ndio hivyo vitu vya muhimu kwenye gari, na vitu vingine baadhi vipo vingi, vingi sana. Mafundi wengine kwenye mabasi na wasi wawe makini, wasichukulie hii kazi kama mzaha, umeona? Na hii kazi sisi ndo tunategemewa. Kwa hiyo wawe makini, wapende kazi yao.
Ukaguzi unafanyika vizuri sana kwa sababu sasa hivi hata ajali kidogo zimepungua. Nadhani Wa usalama wa taifa wako makini, na hata hivyo imeridhisha mwaka huu kwa kweli ajali zimepungua sana tofauti na miaka mingine. Mambo ya manufaa yaliyokaguliwa ni magari yanatakiwa yawe na breki vizuri za kutosha, services za injini, matairi, na gari pia inatakiwa iwe salama wakati imeingia hapa stendi. Na wanakagua kwamba gari kama haijaingia salama inarudishwa hapa, haiwezi kupakia abiria.
Gari lazima kwanza, ili isafiri lazima iwe nzima, na kwa nzima inategemea na fundi yukoje. Fundi je, anakagua gari yake vizuri? Shagua gari vizuri fundi, lazima atamueleza tajiri yake nini chombo kibovu kwenye gari. Tajiri akimsikiliza fundi wake, ndio lazima yeye ananunua vifaa na kutengeneza fundi. Kwa hiyo gari lazima iwe nzima ili ifikishe watu salama. Na kama fundi atakuwa mzembe, lazima gari itakuwa na matatizo tu, sababu fundi atakuwa elezi ubovu wa tajiri. Fundi kama huyo tajiri atakiwa amweke kwenye gari, kwa sababu ni mzembe, atasababisha roho za watu kutoka kwa uzembe wake usio na msingi. Wito wangu kwa tajiri, amsikilize fundi kitu gani kibovu ndani ya gari. Na wito wangu kwa madereva, asiendeshe gari ikiwa bovu. Afadhali aache amweleze tajiri ipaki kuliko aendeshe, kwa sababu ile imebeba roho za watu wengi. Roho moja haiwezi kuinuliwa kwa gharama aina yote.
Una umuhimu sana kutokana na kulinda ajali za mabarabarani na nini kila kitu katika majali barabarani, na ni kinga kwetu, na serikali iko macho katika serikali yetu ya Tanzania.
Usalama barabarani na uraia.
Naitwa mkaguzi msaidizi wa polisi Hilary Atanasi Bwemsanga. Mimi ni mkaguzi wa polisi, vile vile ni mkaguzi wa magari mkoa wa Kilimanjaro. Jukumu letu ni kukagua magari, lakini kwa upande wetu sisi kama wakaguzi tunadili zaidi na kuangalia mifumo ya magari. Tuna mifumo kama steering system, ambapo steering system tunaangalia mfumo mzima wa uendeshaji wa steering wheel, kuanzia kwenye steering mpaka kwenye matairi. Vile vile tuna mfumo wa suspension, ni mineso kwenye magari. Tunahakikisha basi bushes, shock ups zote ziko katika hali ambayo inatakiwa kuwa nzuri, ili basi abiria wanapokuwa kwenye magari basi wa relax kwenye magari yao. Vile vile tunaangalia engine kuweza kuangalia basi engine haina leakage, hakuna leakage yoyote ambayo inaweza kujitokeza kwenye engine kwa nia ya kuleta shida kwenye engine husika, basi angalau gari linapokuwa linasafiri kusilete matatizo yoyote katikati ya barabara, katikati ya safari yao. Vile vile tunaangalia mifumo ya umeme kuhakikisha kama hizo taa basi zinakuwa imara, kwamba hakuna taa yoyote inaweza ikawa inazima au mfumo wa umeme kwa ujumla kwenye gari uwe na athari yoyote. Vile vile tunakagua mfumo wa gearbox kuhakikisha basi dereva wetu anapokuwa anaendesha gari lake anaendesha kwa amani na ana relax, basi kuonesha kwamba anapokuwa anaingiza gia zake basi anakuwa ni mtu wa kujiachia, sio anaingiza gia katika hali ya ugumu, mwisho wake anakuwa anachoka mapema sana anapokuwa kwenye safari yake. Kama ni safari ya mbali basi anachoka. Dereva tunataka relax, asipate shida, ndio maana tunakagua mifumo hiyo basi kuhakikisha magari haya yanakuwa salama. Pamoja na bodi kwa ujumla la gari. Bodi linaunganisha viti, linaunganisha bodi kwa ujumla pamoja na mikanda, ili abiria hawa wanapokuwa wanasafiri basi kuweza kuona abiria anasafiri katika njia ambayo ni salama, na basi lake au gari lake analosafiria basi linakuwa liko imara ili aweze kufika safari yake salama. Mifumo mingi unaweza kuiona vizuri kwa sababu basi limeumbwa kwa muundo wa bodi. Mifumo mingi unaweza kupata urahisi wa kuiona kwa kuingia chini. Kule chini unaweza ukaona injini kwa urahisi, unaweza ukaona gearbox kwa urahisi. Hizo system za suspension ikiwemo hayo mashock up, bushes, inakuwa wepesi kuviona kwa urahisi na kurekebisha au kuwaambia wahusika basi wakarekebisha hivyo vitu pindi ambapo unaona kwamba vina madhara au vimefikia ukingoni au vimeisha. Ndio maana inatulazimu sisi kuingia chini ili kuturahisishia muono wa vile vitu kwa urahisi.
Usalama barabarani na uraia.
Nina elimu ya ufundi wa magari ambayo nilipata kabla, baadaye ndio nikaenda kusoma kozi ya ukaguzi wa magari. Ndio elimu ambayo elimu ya awali ni ufundi wa magari, baada ya ufundi wa magari ndio unakwenda kusomea kozi halisi ya ukaguzi wa magari. Kwa hiyo unakuwa una uwanja mpana wa kuijua gari na kuimiliki sehemu zote za gari. Sisi kama wataalamu kwanza tuna imani, tuna elimu kushinda wao, tunajua kushinda wao. Madereva wengine hawajahudhuria mafunzo ya ufundi mechanics. Kwa hiyo sisi tuna na idea kubwa zaidi kushinda wao. Kwa hiyo tunawakabili wa kweli, hawawezi kupita mahali zaidi ya sisi kuwaelekeza yale ambayo tunastahili na kuwaelimisha pale panapobidi. Kawaida huwa tunaanza kukagua magari safari inapoanza. Tunaanza kukagua kuhakikisha basi hili gari linasafiri safari ya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, tuna imani kwamba gari hilo litafika salama. Sisi kama wakaguzi wa magari kwanza tunapata elimu ya awali ambayo ni ya ufundi wa magari.
Tunapopata elimu ya ufundi wa magari, baadaye ndio tunakwenda zaidi kwa ajili ya kusoma kozi ya ukaguzi wa magari. Unaposoma kozi ya ukaguzi wa magari, basi tunakuwa tuna uwanja mpana, kwa sababu ulishasoma elimu ya awali ya ufundi, basi unakuwa una uwanja mpana wa kujua vipengele tofauti tofauti vya gari, ili kuweza basi kuelimisha na wengine, na ikiwemo wao madereva, kuweza kuwaelimisha ili waweze basi kuangalia magari yao pale wanapoona kitu waweze kugundua mapema na kufanyia mabadiliko au service ya gari husika. Kawaida tunaanza kukagua magari mwanzo wa safari, kuhakikisha basi gari hilo linapoanza safari linakuwa imara, tukiwa na imani kwamba linaweza kufika safari husika, destination, mwisho wa safari yake. Na kama matatizo yanajitokeza basi katikati, namba za maratio na wasaidizi wengine abiria wanakuwa nazo ziko wazi, wanaweza wakawasiliana na mmoja wao ili kwa ajili ya kuomba msaada. Na sisi pia wanapowasiliana na sisi, basi tunahakikisha tunatoa taarifa mamlaka husika ili kuweza kuangalia basi wale wahusika au abiria wanasafiri vipi kuelekea maeneo ambayo wanahitaji kufika. Vile vile gari binafsi tunafanya ukaguzi. Kuna ukaguzi wa hiari pale ambapo mtu anapokuwa anaona kama anahitaji kusafiri safari yake au tu amejisikia kwamba hebu ngoja gari yangu nikaende kuihakiki, anakuja police station na kuomba, jamani, naomba ukaguzi. Tunamuelekeza taratibu na sisi tunakagua gari yake basi kuhakikisha kwamba kama ana mapungufu tunamuelimisha kuhusu mapungufu yake ili akafanye marekebisho. Lakini kama vile vile liko vizuri, tunampa hongera gari lake kuwa liko vizuri na aendelee na shughuli zake. Madereva wengi tunapata changamoto, madereva wengi hawana elimu ya ufundi wa magari. Kwa hiyo hiyo inatuia changamoto. Kwa hiyo unapokuwa unamuelimisha dereva, dereva anakuta ana elimu yake inaishia ujuzi wa gari, alama na mambo mengine, lakini swala la ufundi kidogo inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo tulikuwa tunaona ni vizuri madereva basi tukawasii angalau basi wawe na elimu kidogo ya masuala yanayohusu mechanics ili iweze kuwasaidia kukuza taaluma yao na kuweza kufanya vizuri kazi zao kwa kujiamini. Na wasii wamiliki wa magari, ni vyema mkakagua magari yenu mapema kabla ya kuwaleta stendi. Na ni vile vile ni vyema madereva basi mwe mnatoa taarifa kwa wamiliki wa magari kwamba gari hili nimekutana na shida moja mbili, ili basi kuweza kufanya marekebisho mapema ya yale matatizo ambayo yanajitokeza, ili basi usije ukaingia stendi huku una mapungufu, na sisi ukiingia stendi huku una mapungufu tukagundua hayo mapungufu, safari yako tutaiahirisha na abiria watatafutiwa gari lingine kwa ajili ya kuendelea na safari zao, lakini wewe safari yako itakuwa imeahirishwa kwa siku hiyo mpaka yale ambayo tumeona kuwa ni mapungufu ukayarekebishe, ndipo uje tena kwa ajili ya kuanza safari. Tuihakiki gari yako ndio uje tena kwa ajili ya kuanza safari upya.
Usalama barabarani na uraia.
Madereva, habari ya saizi? Kwema eh? Tunakumbushana kwamba tunapokuwa barabarani, moja, haupashi kuwa umekunywa pombe. Na kuna baadhi yetu tunatembea tuna vile vichupa vya maji kwa ajili ya unaweka pombe yako mle ndani. Sheria inakataza kunywa mtu akiwa kuendesha chombo akiwa amefanya nini? Amelewa, amekunywa. Lakini ipo tabia nyingine ambayo imeibuka. Unachukua gari huna nini? Huna leseni. Unatembea na namba za leseni kwenye simu. Sio utaratibu. Utaratibu ni kutembea na leseni yenyewe ili askari anapokagua barabarani ni pamoja na leseni hiyo. Ukiomba leseni na askari unapaswa kuitoa muda huo huo. Usimwambie nina namba. Kufanya hivyo ni kwenda kinyume na utaratibu, kinyume na sheria. Ukiandikiwa unaanza kulalamika, lakini hatuhitaji kufikia huko. Tunakuhitaji wewe uwe na leseni yako, uwe na kadi yako ya gari, lakini uwe msafi kwenye chombo chako cha usafiri. Wakubwa, tunaelewana? Kwa hiyo tuendelee kuwasihi hivyo kwamba tujitahidi sana, utembee na leseni yako, utembee na kadi ya gari, lakini hakikisha gari lako liko vizuri kabla hujalileta wapi? Kwenye kituo hapa. Tukikagua tunakuta gari ni mbaya, tunakuchukulia hatua pia. Tunaelewana? Kwa hiyo kilio likubwa zaidi, mzingatie hayo ili basi wadau wengine wa barabara tusiwape madhara. Tuna ndugu zetu wa bodaboda, mnafahamu namna wanavyoendesha hivyo vyombo. Kwa hiyo sisi tuna nafasi kubwa ya kuwalinda hawa vijana wetu. Tunaelewana nyewe watu? Yaani tujitahidi sana kuhakikisha kwamba tunatumia barabara vizuri, lakini tunawalinda watembea kwa miguu, tunawalinda wasukuma mikokoteni, tunawalinda waendesha baskeli. Kila mdau anayetumia barabara tuna wajibu wa kumlinda. Kwa hiyo kwa kuendesha gari vizuri na taaluma yako sasa tunaiona hapo kwamba huyu ni dereva ambaye ana uweledi juu ya kazi yake. Lakini kila siku wewe bwana dereva umesababisha ajali, kila siku unakimbia gari, si sawa na si utaratibu. Mwisho wa siku tutakufungia nini? Leseni.
Na tukifungia leseni, kumbuka ndio utaalamu ulionao. Hujui kulima, hujui kuchoma mkaa, utapata shida. Kwa hiyo twende tufate utaratibu, tufate sheria, lakini mwisho wa siku tuhakikishe kwamba wewe uko salama, yule yuko salama na jamii nzima iwe salama. Tunaelewana nyewe watu? Kwa hiyo ni wasihi sana, haya tunayowaelekeza tukayaishi, na tukifanya hivyo utaipenda kazi yako, kwa sababu hutakutana na polisi akakugasigasi, na wala hutachukia jeshi la polisi kwa sababu hutakutana nalo popote pale. Lakini unaweza ukasimamishwa ukakaguliwa, kwa sababu kukaguliwa ni swala la kawaida unapokuwa barabarani. Sawa eh? Kwa hiyo ni wasihi sana tujitahidi kuwa timamu na vyombo vyetu vya moto.
Mimi nilikuwa naomba labda kuuliza kwa ufahamu, swali la ufahamu. Kwani afande ni makosa yote, kwa mfano hakuna kosa la onyo? Labda umekamatwa na trafiki anakukagua, hakuna makosa yenye kutoa onyo au kosa, kila kosa cheti kinapanda tu?
Kwanza, shughuli zetu za usalama barabarani zina adhabu mbalimbali, lakini adhabu zote zinatolewa kwa mujibu wa sheria. Hakuna adhabu ambayo itatoka tu kwa mtu anavyojisikia, lakini si makosa yote unaweza ukaandikiwa, unaweza ukaonywa, unaweza ukaandikiwa ama ukapelekwa mahakamani. Kwa hiyo askari ana nafasi tatu kwa makosa ya usalama barabarani. Sasa unafanya makosa usema si unionye tu afande. Tutii sheria, tufuate utaratibu ili mwisho wa siku tusiingie kwenye matatizo ambayo yani hayana umuhimu wa kuingia kwayo. Kwa hiyo tutumie barabara sawa sawa, lakini mwisho wa siku habari ya kuonywa ipo, lakini kuna kuandikiwa adhabu ya papo kwa hapo, lakini kuna utaratibu wa kupelekwa mahakamani.
Mimi swali langu ni kama ombi katika utunzaji wa leseni original. Nilikuwa naomba kwamba sisi madereva tuwe tunatumia hata leseni za kopi, kwa maana kutunza ile leseni original iendelee kudumu. Ile original ije itumike wakati wa muhimu, labda wakati wa ukaguzi polisi au vipi. Maanake sisi tunaweka kwenye pochi, wakati mwingine inavunjika, alafu inakuwa matatizo kuipata tena nyingine. Ndio ombi langu.
Tunashukuru. Anasema tutembee na photocopy ya ile leseni yako, kwa sababu kuna kupoteza, kuna kufanya nini. Hebu naomba tusiwe wazembe, sawa eh? Tusiwe wazembe, kwa sababu mimi hapa nilipo natembea na leseni yangu, natembea na bima yangu ya afya, natembea na kitambulisho changu cha taifa, sio photocopy, ni original, kwa sababu kinaweza kikahitajika wakati wowote, mahala popote. Kwa hiyo ni washauri tuongeze umakini kwenye utunzaji. Hilo ndio itakuwa swala la maana sana. Tusiruhusu uzembe wa hapa na pale. Tulinde mali yetu vizuri, sawa eh? Yani ningeshauri hivyo. Tusitembee na hivyo ambavyo ni original. Matokeo yake sasa unaweza ukaiacha tu sehemu, akaichukua mwenzako, ukakuta umeandikiwa, kumbe mwenzako aliyekuwa anaendesha ametoa hiyo nini, hiyo leseni yako, na wewe huijali kwa sababu ni photocopy tu, lakini ina madhara ya baadaye. Kwa lakini ukiwa na leseni yako original utaitunza vizuri. Kwa ni washauri tutembee na ile ambayo ni original. Ushauri wangu mkubwa ni huo. Sawa eh?
Unaweza ukawa leseni yako imeisha, ukawa umeshaenda kulipia lakini haijatoka. Je, sisi tutatembea na nini mtu kama huyu? Nina leseni imeisha, alafu nimeshalipia lakini haijatoka. Mimi nitatembea na ile iliyoisha ama nitatembea na nini?
Anauliza hivi, anasema yeye amesha leseni yake imeisha muda wake, lakini amelipia, anatembea na iliyoisha au anatembea na nini? Sawa eh? Na shauri, chukua ile risiti uliyolipia, chukua leseni yako ya zamani, tembea navyo vyote kwa pamoja, kwa sababu hatuelewi utakutana wapi na askari akiwa anakagua hizo leseni. Kwa chukua iliyoisha, chukua ile uliolipia, tembea navyo vyote kwa pamoja. Kwa hiyo utaepusha usumbufu usiokuwa wa lazima ule.
Na hapa nihimize suala zima la elimu kwa raia.
Na niwashukuru kwamba nakuwa naona vipindi vyenu vya UBU, usalama nini kwa raia, usalama wa barabarani na usalama wa raia. Nishukuru sana kwa vipindi vile, elimu inatoka, lakini naomba muongeze jitihada ili wananchi zaidi wawasikie na wawaelewe ili kupunguza haya.
Usalama barabarani na uraia.
Naam, mtazamaji, tufika hapa tufike mwisho kipindi chetu cha UBU kwa siku ya leo. Nikushukuru kwa kuwa nasi na nikutakie wasaa mwema.
UBU, usalama barabarani na uraia.
UBU, kipindi cha usalama barabarani na uraia. UBU kina elimisha juu ya matumizi